Wanamwaga makaa ya mawe. Wengine kwa bahati mbaya magari yanaanguka, lakini yanavyoanguka, je, watu wa mazingira wanatushauri nini? Wanatoa maelekezo gani? Kwa sababu tunaamini makaa ya mawe kwa katika utaratibu wa kawaida ni sumu pia. Sasa kuta gari limeanguka, wameliinua gari, wameliondosha gari, lakini makaa yako pale barabarani. Sasa yale makaa ya mawe yakibaki pale, inakuja mvua yanazolewa na maji, yanakwenda kwenye mito, na mito ile kule watu wanakunywa maji. Sina hakika, mimi sio mtaalamu. Tuna mashaka kwamba kadiri ya wingi wa hali ile ya makaa ya mawe barabarani na kusolewa na maji, na hisi wananchi wanaweza wakapata madhara. Lakini sijaona maeneo ambayo tayari wamekwisha vuna kama wanarejesha uoto wa asili walioukuta. Hii haipo. Sasa hili tunajiuliza, lengo tuendelee kulinda maliasili zetu. Hao wachimbaji wa madini wanaharibu miundombinu ile, urejeshaji wake haupo sawa sawa. Serikali yetu ifanye mkazo sana, vinginevyo tutafurahia uwekezaji, tutafurahia uchimbaji wa makaa mawe, lakini mashimo atakayotuachia hayataweza kuzibika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti unaonyesha kwamba asilimia kubwa ya shughuli za kibinadamu ndio zinachafua mazingira, na katika mkoa huu wa Ruvuma tumegundua na tumeona kwamba shughuli za mifugo, shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, lakini hata shughuli za makazi zinachangia katika uchafuzi wa mazingira. Pia tumegundua kwamba zipo shughuli nyingine zinafanyika za uchimbaji wa makaa ya mawe, nazo pia zinasababisha uchafuzi wa mazingira. Sasa tunataka tuwaambie kwamba uchimbaji wa kitu chochote ama utoaji wa rasilimali yoyote inayotoka kwenye ardhi ina taratibu zake na ina sheria zake. Tunaomba sana wanaofanya shughuli hizi wafuatilie hizo taratibu na wapate kiukamilifu. Kuna maeneo huko yanachimbwa makaa ya mawe na shughuli nyingine zinaendelea. Naomba nitoe wito kwa mkoa huu na mikoa mingine, tunaelekeza kwamba watu wananchi, kwanza kwa upande wa mkoa huu, wafuatilie shughuli zote za uchimbaji wa makaa ya mawe kwenye maeneo yao huko, na wakikuta kuna uharibifu mkubwa wa mazingira, cha pili, sheria, taratibu zote za kisheria zifuatwe dhidi ya watu ambao wanaharibu hayo mazingira, kwa sababu ni kweli tunahitaji uwekezaji, ni kweli tunahitaji uwekezaji kwa sababu watu wapate ajira, mambo mengine yaende, lakini lazima wanaowekeza, wanaofanya shughuli hizo wapate taratibu za kimazingira. Athari yake inaelekea katika kutiririsha katika vyanzo vya maji zile sumu zinatokana, athari zinatokana na shughuli za kibinadamu. Watu wanaingiza mifugo ndani ya vyanzo vya maji, tumeshuhudia. Watu wanalima na wanakwenda wanachukua maji, baada ya maji kuwa katika njia yake wanakata, wanaingiza katika sehemu nyingine. Tumeshuhudia jana, tumeshuhudia mito imekauka kabisa, pamoja na mvua zinazoonyesha mito imekauka kutokana na shughuli ambazo tunazifanya. Tunaombeni sana, tutunzeni vyanzo vya maji ili vitutunze.